Aya. Uko fresh? Umekuja mwenyewe, umekuja naye? Naomba tuongeze mbele. Mimi Alpha Emmanuel serious, you know I want to tell you serious, huyu ni mtu nilikuwa naye karibu sana kwa sababu huyu alikuwa ni genius. Sijui unanielewa jamani, mnaocheka na wenyewe tulikuwa tunaunganisha pamoja. Maana huyu kaka akikufundisha, yani unajua wale wenye akili kwa mbili imeisha, kwa tatu imeisha. Hata wewe ilivyoishaisha, unaona itakuwa imeisha. Sasa usiombee anze kwa mbili imeisha, kwa tatu imeisha, tunakopa. Na wewe mara ya mwisho mama yako alikopa vikoba. Imeisha, inakata, tunakopa na unaona. Sasa usiombee, jua leo linapiga afa anaendelea kwa tatu imeisha. Hebu ifanye hii swali. Sasa hiyo nimeelewa. Nitapambana nayo kesho. Hapa genius alikuwa mtu. Na unaambiwa watu genius kama Alpha wakitoka kwenye mtihani. Unajua hamna watu walikuwa wanatia play. Mimi nilikuwa napenda sana kukaa naye kwa sababu nilikuwa namuingilizia. Jamani tuwe wa kweli, hata nyinyi mlikuwa mnaingilizia jamani. Unajua kuingilizia kulikuwa hakuchagui. Wewe ulikuwa uingilizii wapi wewe? Yaani kuingilizia kulikuwa kunakuja automatically serious. Yaani unajikuta unani imeyumba imeyumba, ghafla unaona una true na force zote. Namuingilizia ikianza mitihani niling'ang'aniza nikae naye kwa sababu mimi naitwa Alpha Emmanuel. Mimi naitwa Emmanuel Matias. Au wewe unaitwa Si unanielewa?
Alpha Emmanuel.
Nikamlazimisha nikae naye pale. Unajua mimi sikuwa naendea Alpha Emmanuel. Unajua ukiwa mjinga unang'ang'ania mwenye akili ya mwenye akili. Sasa huyu amekaa Alpha Emmanuel, mimi nikang'ang'ania huku huko tani Emmanuel Matias. Wakapita wale walimu wale wanakuwa serious wa nini? Walimu wanasimamia mitihani, kwani wanene wale jamani? Wana tatizo gani? Wanene oe. Hata mamangu mnene huyo. Walimu wale wanakujaga, tunaomba herufi, tufate herufi. Nikawa nasikia kama kizunguzungu. Maana sijasoma mtihani wa hesabu. Naomba tufuatilie herufi. Kaka unaitwa nani? Alpha Emmanuel. Nikasema mimi ni Emmanuel Matias. Ni nani? Emmanuel. Mbona unahangaika? Emmanuel na ng'ang'ania ile Alpha. Hapo sijui kwani ukiwa mjinga unaweza kubunifu, yani una ubunifu wa kipepo huko juu yako. Haleluya. Emmanuel anya. Nikaambiwa wewe naomba tafadhali kakae kule. Nilikaa sehemu ya saba. Sehemu ya saba kule. Serious mitihani ikagaiwa pale. Wakafanya majini wakapiga pale. Na mimi nikasema leo nataka nijiachilie. Haleluya. Juu mimi nilikuwa mwenyekiti wa UKWATA. Haleluya. Haleluya. Mbona mwitikii mnakunywa nini? Haleluya. Sasa mimi niko hapo. Huyu kishafanya mtihani wake ikakusanywa. Nikasema Bwana atanishindia. Maana mimi ni kiongozi wa UKWATA. Haleluya. Nikapiga hapo, nipiga piga. Mwalimu akaikusanya. Sasa unajua ikiwa mitihani siku inagaiwa, yani unajua mitihani inaweza akaja mwalimu anagawa mitihani, akaja na mitihani. Serious ukiona yani kama rafiki yako yupo, kuna nini? Anagawa mitihani, nichukulie. Sasa hiyo nichukulie mtihani wa science kimu. Unauliza sijui kichanja, sijui ukifanya ukiosha vyombo sijui viweke wapi, nichukulie. Sasa unaweza nichukulie, ni mtihani wa hesabu au unauchukua mwenyewe. Hapo mtihani, siku ya mtihani ya hesabu inagaiwa ndio utajua wewe ni Juma Kaseja. Kuda na kukunja kunja. Hivi ile huwa ni pepo ama ni nini? Yaani ikitajwa jina mpaka naomba tuheshimiane. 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 Nyumbani mnao hata kama saa 4. Ni nyumba. Sasa siku hiyo mwalimu anagawa mitihani, you know we are there. Mwalimu huyo hapa akashika mitihani. Mwalimu ameenda pale nakwambia makaratasi yake yote na sisi wote tumeenda pale. Mimi naendelea kumjaribu Mungu. Najua sina akili, lakini nasema Bwana utasimama. Haleluya. Akili sina, lakini Bwana ni huu ni wakati wa kuonyesha muujiza. Sasa wewe muujiza wewe mwenyewe kufanya. Bwana simama. Akasema, akaanza kutaja na nitaanza na wenye marks za chini. Alafu sijui kwa nini kianzaga hivyo, kama akili huna unajua karatasi yangu inatajwa punde si punde.
Karatasi yangu sasa inatajwa hapa. Mwalimu akaanza, naomba Gertrude Amos akapewa, waliopata 5. Watu wote wananiangalia mimi. Waliopata 10 Thomas Matias akapewa. Naomba waliopata 15 Roda Abraham akapewa. Na waliopata 20, kila mtu ananiangalia mimi anaona huu ni muujiza. Na mimi muda huo niko baba. Unajua wokovu ni mgumu Afrika, especially Tanzania. Sijui kwa nini midomo yetu inafanana na mwalimu wa Kasege. Yaani tu baba ni wewe. Yaani hata hujaambiwa uguse chini, baba simama. Naomba aliyopata 30. Serious. Mimi hapo sasa nikaamini kuna miujiza. Maana hamna namna nimepata 30. Lakini sijatajwa. Yaani tunaweza kuelekea sasa magenius. Yaani hapo anabakia Alpha Emanueli, sasa anabakia Dafroza Ndiagati, hapo na mimi hapa. Na mwalimu anaendelea kutaja. Sijui unanielewa. Waliopata 50 wakatajwa pale. Sijui Juliana na ni nani, waliopata 60. Unajua walipiga mpaka tukabaki sasa Dafroza Ndiagati, mimi Emmanuel Matias na Alpha Emanueli. Sasa majinias wako na mimi nikasema Bwana umeamua kuinua kilicho kinyonge. Haleluya! Kuaibisha wenye nguvu. Haleluya! Nikasema Baba simama. Hey, simama hapa. You know, mwalimu akasema, na mwalimu mnaona na makaratasi matatu. Kila mtu kashika moyo wake aangalie maajabu yatayoinuka. Mwalimu akaendelea, waliopata 85 watatu huyo Dafroza Ndiagati akapewa. Tumebaki mimi na wewe mwenye akili. Nikasema Baba, huu ndio wakati wa muujiza. Jidhihirishe Bwana. Maana mbele ya watu Baba ndio unainuka. Haleluya. Akasema aliyopata 95 Alpha Emanueli. Unajua nilitaka kuanguka kwa pressure. Yaani mwalimu kabaki na karatasi moja. Haleluya. Aliyepata 95 Alpha Emanueli. Akasema na huyu, nikasema mwalimu acha tuingie katika wimbo wa kuabudu. Maana Bwana ameamua kusimama. Haleluya. Unajua kipindi hicho wewe tu ni mwenyekiti wa UKWATA, unajiona kama askofu. Nikasema mwalimu naomba tuingie. Maana kuna wanafunzi wengine wa UKWATA, ni mmoja wa wanafunzi wangu, wameanza na nyewe kwa ashinda Bwana. Nikasema ni nani kama wewe Bwana? Jamani mnaoitikia mnakunywa nini jamani? Yaani umekazana na Castolite, nani kama wewe? Nani huyo? Yaani nimekabo. Yaani nani? Mwalimu akasema naomba unyamaze. Akaangalia tena karatasi. Akasema kuna ng'ombe moja haijaandika jina imepata 2. Unajua niliangalia kama mwandiko wangu nikazimia. Sasa unajua kuzimia shule ya msingi, ya shule ya sekondari, unazimia hivi, wewe ndio unajua hujazimia. Maana jicho moja limefungua unasema siinuki mpaka waondoke wote. Napuliziwa tu. Nikasema wakinipeleka kule siinuki. Sasa siinuki. Kumbe nimepata 2 serious. Naomba tuongeze makofi mengi jamani kwa Alpha